Nikwambie, usijisahau ndani analipa kodi nani, ananunua chakula nani. Sasa ukiendelea na hizi tabia zako, humu ndani utatoka utafuata bwanako huko nje. Nadhani utakuwa umenielewa.
Kwa hiyo siku hizi umekuwa mkubwa, mimi nimekuwa mdogo, si ndio?
Kama ungekuwa mkubwa wa akili ningekuheshimu. Wewe ni mkubwa wa mapenzi, naomba uondoke utupishe.
Baby! Baby! Jamani nani?
Una nini? Sasa mbona uongei? Unajua labda unanichanganya eh? Wewe ushaanza kunichanganya, sasa utabaki hapa mwenyewe.
Shetani 666.
Jumbe, nimekuja hapa kuleta malalamiko ya kuhusu mwanangu.
Ndio.
Mwanangu jana kaenda kisimani, amenyimiwa kata na Samira. Alafu isitoshe hivyo, hata mwanangu kaja hapa kwako, hujamsikiliza, maana yake nini mjumbe?
Sasa mama, hapa walikuja jana wakawa wanalumbana. Hakuna mtu anaweza kusuluhisha ugomvi ule. Sasa nikaamua bora waende nyumbani, maana ugomvi gani kugombania kata.
Ina maana kazi ya mjumbe, kazi yako ni nini wewe? Kukaa kwenye kiti au kusikiliza malalamiko ya wananchi? Ina maana angepigana mwanangu angeumizwa.
Basi sawa mama, hilo swala niachie mimi, nitalifanyia kazi.
Sasa mimi naondoka. Naenda kulifanyia kazi hilo, kufanyia kazi malalamiko yangu, ila jibu utakuja kulipata.
Unajua nini mpenzi wangu? Jana nimekusubiri sana pale nyumbani, mbona hujatokea?
Unajua jana mama alikuwa nyumbani. Yaani nilikosa kabisa muda hata wa kutoka pale nyumbani.
Kwa hiyo nataka mama kuniambia alikaba hadi dakika ya mwisho.
Hey. Wewe hujamjua vizuri mama yangu.
Kwa hiyo leo vipi sasa utakuja?
Nitaangalia kama nitapata muda nitakuja.
Mbona kama una love bite?
Wewe tena.
Ya nani?
Huyu mdudu bwana amening'ata. Kuna wale wadudu wanatoa maji ya moto na wajua hao.
Mimi siwafahamu. Sikia sasa, fanya juu chini wewe uje mpenzi wangu.
Wewe! Maana nyinyi mnashinda kuja majumbani kwa sumbua wasichana, nyinyi mnakuja. Nenda. Pata safari.
Mama.
Mama kitu gani? Mama kitu gani? Nataka nikuulize. Yaani mimi ninahangaika mbele ya mwanangu afu unakuja kuniletea shida hapa.
Mama na Mama nisamehe.
Eh? Wewe ungekuwa unamtaka si ungekuja nyumbani kwangu mimi? Unajificha chochooni. Akipata ujauzito afu mnakataa nyinyi mnakaa kukataa.
Shetani 666.
Ah, mgeni mgeni huyo, karibu karibu. Ah, mgeni mgeni huyo, karibu karibu. Karibuni vijana.
Bwana mtaalamu, tumekuja hapa tuna shida. Haswa mimi siku ya juzi nilikuwa napita katika mitaa yangu, nikakutana na vijana wawili wakanisimamisha. Vijana wenyewe siwaelewi, maana ni inaonekana ni wageni sana mtaani kwangu. Wakaniuliza, wewe si mjumbe? Nikashtuka kusikia hivyo, maana nifahamu, maana siwafahamu mimi. Nashangaa wamenifahamu, wamenifahamuje? Cha ajabu zaidi, mganga anakwambia, wakaniambia wanataka utumbo wangu. Hapo ndo niliposhangaa.
Kijana, haujakutana na binadamu wa kawaida. Umekutana na majini wenye alama ya 666. Wamekuja duniani, lengo lao kuja kuuteketeza kabisa ulimwengu.
Sasa ina maana wale ni majini nilokutana nao mimi?
Ndiyo kijana, ni majini hatari sana, ila msijali, mmefika hapa, nitawasaidia.
Yaani wewe mpumbavu unakuja kunizuga na vyombo hapa, au sio? Yaani umekosa. Unasimama na.
Kaka, yani bora hata ulivyorudi. Yaani mtaa sasa hivi kuna mambo ya ajabu sio poa. Yaani mtaa kuna baba hao wawili wenyewe wanajiita 666. Yaani hao baba ni mashetani. Yaani hivyo ukiwaona unaweza kusema tu watu hawa tu wa kawaida basi, lakini wana maajabu. Sio yani sisi nikwambie.
666 ndo nini sasa?
Ni mashetani.
Hakuna lolote.
Hamna kaka, mimi mwenyewe nishai kukutana nao. Yaani nilipokutana nao mara ya kwanza kama watu tu vitu wa kawaida, mwishoni wakanitolea meno na macho yanang'aa, yani wewe acha.
Mdogo wangu, wewe ulikuwa unaota hizo ndoto hizo. Kwanza hayo mambo hakunaga ya uchawi, sijui 666 hizo story tu. Ndoto za mchana ulikuwa unaota. Mimi toka nimezaliwa mpaka leo hii sijawahi kuona hayo mambo. Wewe leo hii mdogo wangu aanze kuona hayo mambo?
Kaka, mama mwenyewe alibisha hivyo hivyo, ila mwisho wa siku akaja akaamini mwenyewe.
Ah. Achana na mimi.
Mtaalamu, mimi juzi nilikuwa niko sehemu fulani na mpenzi wangu. Sawa. Sasa kipindi nimekaa akatokea nyoka, ni nyoka mkubwa. Lakini yule nyoka sikufahamu ametokea kwa sababu kule pale tulipokuwa tumekaa hakuna kusema ni pori kwamba anapotokea tusimuone. Lakini ghafla akatokea akapita mbele yetu. Sasa sijafahamu hiyo nao mtaalamu, hebu naomba niangalizie itakuwa ni shida gani kubwa.
Hakuna tatizo, ni hao hao majini wa 666 wamekuja kuuteketeza huu ulimwengu. Ila msijali, nitawapa dawa. Hiyo dawa hakikisha, hiyo dawa mnaenda kuoga. Sijui mmenielewa?
Ndio. Tunashukuru sana kutusaidia mganga, maana
Ah, mgeni mgeni huyo, karibu karibu, mgeni mgeni huyo, karibu karibu. Mnaweza kwenda vijana, mnaweza kwenda. Mgeni mgeni huyo, karibu karibu, mgeni mgeni huyo, karibu karibu, mgeni mgeni huyo.
Nao wao. Basi dua madhali mimi sikai, maana mimi ndo nimeingia leo. Nikasema nije kukuona.
Basi safi, karibu.
Alafu mama nilisahau.
Umesahau nini na wewe?
Ile juzi niliagiza dukani. Wakati naenda sasa kuna sehemu nikakutana na wababa hao wawili. Wala baba mimi hata sijaelewa elewa. Nafika tu cha kwanza kuniuliza ananiita Anifa, wote ameniita kwa wakati mmoja.
Unawajua?
Siwafahamu na mimi mpaka nikashangaa, nyinyi mmenijuaje? Mwishoni ananiambia sisi tunakujua tangu ulipozaliwa, yule mwingine ananiambia tunahitaji moyo wako. Kweli mama niliogopa.
Moyo?
Wananiambia sasa nataka moyo wako. Alafu wanaonekana wale watu sio watu kabisa wa kawaida. Kwa sababu mpaka mwishoni walinyanyua hivi meno yao, wana meno marefu alafu macho yote yamebadilika rangi.
Hanifa, wewe una mawenge makuzi tu unaleta kweli. Unaweza kumuona kweli jini wewe, unaweza kumuona mwanangu.
Kioo cha shetani.
Wewe nyinyi si ndio mnajifanya wauni wa kijiji?
Afadhali wanangu nimewaona. Nimewatafuta sana.
Sharumwaga, ushafanya maafa mengi sana hapa kijijini na ushaua damu za watu wengi sana, lakini leo nakumaliza.
Mimi bado nakupenda. Mimi bado sijakuchoka, nakupenda mke wangu jamani.
Hapana. Kijana yule hana shida.
Naweka sheria yangu. Kuanzia leo ni mwendo wa kula miogo.
Mtoto wa kiume atakaye kukata tamaa mapema. Pigana mzee. We vipi?
Nilikwambia tukutane katika lile shamba. Ukanikaidi. Sasa leo ninakumaliza.
Unakuja kuleta we mambo ya ajabu. Unamjua Kibuyu.
Nitakutia makofi.
Kioo cha shetani.